Waalam, na ujue anna al-umma, kwamba umma wote, jamii yote ya watu, lau ijtamaat, ingejikusanya, ala an yanfa'uka bishai'in, ili watu hao wakunufaishe wewe kwa jambo. Kama kwa mfano watu wamepanga, si tunataka tumuinue bwana kijana wetu bwana, awe mtu bwana, tunataka kumuinua bwana, tumfanye hivi tumfanye hivi. Kama wangejipanga watu wote ili wakunufaishe, Mtume akamwambia hivi, lam yanfa'uka, wasingeweza kukunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, ila kwa kitu kile ambacho Allah alikwisha kuandikia ni chako. Mungu akishakuandikia hiki chako, hicho ndio utaona hao wamefanywa ni askari wa kukusaidia, wakusaidie. Jua hivyo Ibn Abbas. Wa inijtama'una, kama wangejikusanya watu hao, ala an yadhurruka bishai'in, ili wakudhuru kwa jambo fulani. Huyu bwana ngoja tutamfanyizia, ataona, ataona, sisi hatujui, kwani sisi tutangoja tutammaliza. Mtume akamwambia lam yadhurruka illa bishai'in, hawatoweza kukudhuru ila kwa kitu qad katabahu Allahu alaik, ambacho Allah alikwisha kiandika kiwe hicho kitu ni dhidi yako, kitakudhuru. Lakini kwa wao tu hawawezi kukufanya chochote. Rufi'atil aqlam, kalamu za kuandika mambo ya watu zimekushainuka. Wajaffati suhufu, na karatasi zilizoandikwa zishakauka. Una wasiwasi wa nini? Usiwe na wasiwasi, mtegemee Allah, mchunge Allah, Allah atakuwa mbele yako.